Si mara ya kwanza watu wengi wakitafuta dalili za mtu anayekaribia kufa, hasa mgonjwa aliyekuwa wodini au nyumbani. Hizi leo tunakwenda kuangalia dalili ya kwanza ya mtu anayekaribia kufa, iwe kwa ghafla au iwe kwa kuumwa, lakini sana sana kwa yule mgonjwa ambaye amekwisha lala kwa muda mrefu. Tuangalie dalili hii ya kwanza. Mara nyingi mgonjwa anapokuwa amelazwa anapoteza hamu ya kula au kukosa hamu kabisa au kupoteza hamu ya kula. Ikumbuke ni kwamba mgonjwa anatakiwa kula na kuweza kupata nguvu ya kutosha, hasa vyakula vyenye kuongeza energy ya kutosha. Mara nyingi mgonjwa anapokuwa anapoteza hamu ya kula, hapa kumbuka, anapokuwa amelala anahitaji kula vyakula vyenye kuongeza energy zaidi ili kuweza kumpa nguvu. Ikumbuke energy ndiyo ambayo inatufanya wengi tuweze kukimbia, kuendesha baskeli na kufanya vingine, yote ni kwa sababu ya energy. Na katika mwili kwa asilimia kubwa unahitaji vyakula vyenye energy zaidi ili kuweza kuupa mwili huo nguvu zaidi ya kuweza kusababisha mmeng'enyo katika sehemu mbalimbali. Lakini wengi wanapoteza hamu hii, hasa wagonjwa. Hii ni kwa sababu ya kichefuchefu wanachokuwa wanajisikia kwa sababu ya mabadiliko ya kimwili. Vyakula hivyo vinaweza vikawa tofauti tofauti, mikate, miogo na kadhalika, ndizi pamoja na magimbi kwa hapa Afrika. Kumbuka mwili unapoweza kukosa vyakula vya carbohydrate au energy unamsababishia mtu kuweza kukonda na kupungua, na ndio maana wagonjwa wengi wanapoteza mwili kwa haraka. Hii ni kwa sababu wamekosa vyakula vya energy ambavyo vingeweza kusaidia kuleta mmeng'enyo mzuri tumboni na kumletea energy ya kuweza kupambana na maradhi yanayomsibu mtu huyo. Ikumbuke mtu anapokosa energy katika mwili, basi hata ubongo unashindwa kupokea mabadiliko na unashindwa kupokea taarifa nyingi, kwa sababu mwili unakuwa umepoteza energy na ubongo unakuwa umeweza kupoteza energy, hivyo kunakuwa na mawasiliano hafifu baina ya ubongo na mwili kwa ujumla. Lakini yote na yote ni kwamba hali inayomfanya mtu ashindwe kuweza kula, hii ni kwa sababu ya kichefuchefu kinachokuwa kinamsumbua. Hii ni mara kwa mara pale inapotokea. Lakini ikumbuke mtu afi kwa sababu ya kutokula, lakini mtu anaweza kufa kwa sababu ya kutokula. Ikumbuke kwamba sio wote wanaokufa basi wanakufa kwa sababu hawakula, ila wapo wanaokufa kwa sababu walishindwa kuweza kupata chakula.